Piga kelele. Haleluya. Haleluya. Nataka kusikia sauti yako. Waimbaji nyamazeni tafadhali. Mnyunyizi wangu. Haleluya. Paza sauti Mungu akusikie wakati huu. Kweli mnyunyizi wa moyo wangu Bwana, sina mwingine kama wewe. Haleluya. Haleluya. Karibu mpe Bwana Yesu sifa. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mnyunyizi wetu.
Kimbilio tegemeo na Wokozi wangu ni wewe Bwana.
Sisi hatuoni mwingine aliye kama wewe.
Acha Mungu tukuinue, acha Mungu tukusifu mbele zako wema wako na utukufu wako, na kulihimidi kuliabudu jina lako Wakubali na neno kwake
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unayejaa mioyoni mwetu Bwana, unayejaa nafsini mwetu Bwana, unayejaa nafsini mwetu Bwana, unayejaa nafsini mwetu Bwana.
asubuhi
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
ni wengi wamehangaika mafuta waliona siku ya uhai, mafuta wengine wamekufa, wengine wamelazwa katika hospitali, wakati huu sisi kwangu, wewe unanipanguza machozi wakati ya magonjwa Yehova, wewe unakuja kuniponya.
Mnyunyizi wa moyo, mnyunyizi wa nafsi, mnyunyizi wa nafsi zetu Bwana. Wewe ambaye hutuachi tunyauke, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kama vile ayala anavyotafuta maji katika majani mabichi yaliyopandwa kando kando ya mto na kando kando ya vijito vya maji. Bwana, asante kwa sababu hata majani yake haiwezi kukauka. Baba, umenifanya kuwa majani mabichi kama mti uliopandwa katikati au kando ya mito, Baba, ambao majani yake ni mabichi kila siku.
Wewe ni yote kwangu Baba, acha nikusifu kwa maana wewe ni mwema. Acha nikusifu kwa maana fadhili zako ni ajabu.
Umenifanya katika hali ya kutokuchakaa, umenifanya katika hali pekee Bwana.
Acha nikuinue kwa maana wewe ni mwema katika maisha yangu.
Mimi nakuinua Mfalme, nasema asante Bwana Yesu, asante Bwana kwa kunyunyiza Bwana utukufu wako, kunyunyiza damu yako Bwana Yesu kwenye maisha yangu.
Acha Mungu nikutape kwa maana wewe ni yote kwangu. Haleluya. Wewe ni yote kwangu Jehova.
Uniache ninyauke, uniache nikauke, uniache ninyauke Bwana, uko pamoja nami.
Wakati niko mzima, wewe ni yote kwangu.
Uniache Bwana ninyauke, nauona mkono wako Bwana, naziona baraka zako Bwana, naona mafanikio Bwana, naona ufungulivu Bwana, naziona nguvu zako Bwana, nauona uweza wako Bwana.
Wakati niko mgonjwa, wewe ni yote kwangu. Wakati ya vilio, wewe ni yote kwangu. Wakati ya machozi, wewe ni yote kwangu. Wakati ya magumu, wewe ni yote kwangu Bwana.
Unaachilia baraka zako Bwana, unaachilia utukufu wako Bwana, unaachilia mamlaka yako Bwana, unaachilia uwezo wako Bwana, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya baba zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu wote Bwana.
Haujawahi kuniacha Bwana, haujawahi kuniacha Jehova, haujawahi kukaa mbali na mimi. Wakati naanguka Bwana, wewe uko tayari kunisimamisha.
Unatufanya tusikauke katika hali zote Bwana, hata kama ni majaribu yanajaribu kuinuka namna gani, wewe hutuachi, huachi tunyauke, huachi tukauke, huachi Bwana, huachi Bwana, huachi Bwana, huachi Bwana, huachi Bwana, huachi tukauke Bwana.
Wakati mimi nalia Mungu, wewe ni wa kwanza kunipanguza machozi. Wakati mimi nagonjwa, wewe ni wa kwanza kuniponya. Ni kazi kubwa unafanya leo juu ya maisha yangu Bwana.
Tunauona mkono wako kila siku, kila saa, kila wakati unatufanikisha na kutufanya kuwa Bwana wabichi kila siku Bwana.
Ni mengi unafanya juu ya taifa lako yaliyoshiriki. Ni mangapi shetani anapanga, ni mangapi shetani anatega, lakini wewe Mungu unakuja na unapangua.
Baba, asante maana hata mbinu zote za adui zinakwenda kushindwa kwa sababu ya uweza wako.
Wewe ni yote kwetu Bwana, wewe ni yote kwetu Elohim, wewe ni Mungu wa mwisho wa maisha yetu.
Hata maadui zetu wanatuogopa kama walivyoweza kumwogopa mtumishi wako Isaka alivyochimba mashimo, alivyochimba mashimo Bwana, wakaja kufukia tena Washamu, lakini akachimba tena wakaja kufukia, lakini fika mwisho wa siku wakasema kwamba wanamuogopa, ondoka kwetu Isaka, maana una nguvu kuliko sisi.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, tuna kila sababu ya kukusifu, tuna kila sababu ya kukuinua, kwa maana wewe upendo wako ni mwingi kwetu. Tukianza kuangalia Baba mabaya ambayo tunafanya, dhambi ambayo tunafanya, ambayo tunajitenga nawe Kristo, Baba, hujawahi kututupa.
Kumbe maadui zetu wanatuogopa kulingana na namna ambavyo unakwenda kutudhihirisha nguvu zako Bwana. Tunakuinua peke yako, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, mfalme wetu, Mungu wa nguvu zote, Mungu uliye na uwezo wote, Mungu uliye kati ya manabii, Mungu uliye kati ya Isaka, Mungu uliye kati ya Eliya, uliyefanya makubwa ya ajabu tusiweza kujua, unayebadilisha maisha yetu.
Ingelikuwa ni vitu ambavyo tunakufanyia wewe Mungu, kwa vitu ambavyo tunawafanyia wazazi wetu, hata mzazi wangu hajanilaani, hata mzazi wangu hajanifukuza, lakini wewe Mungu haujajali na dhambi zangu, haujajali na makosa yangu, lakini unaendelea kunisimamia, lakini unaendelea kuniwezesha, lakini unaendelea kunisimamisha na nifuate njia yako.
E Bwana, pokea sifa za Bwana, pokea heshima na utukufu. Hakuna mwingine kama wewe. Ndani yako tunaishi, ndani yako tunakwenda, ndani yako tunakuwa, tuna uhai wetu na uhai wetu uko ndani yako.
Umesimama juu ya kunishauri kwa leo.
Nalinua jina lako Bwana, nalinua jina lako Bwana, nakuinua Bwana, nakuinua Mfalme, nakuinua mtawala wa maisha yetu.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni yote kwangu Yehova. Acha tukuinue, acha tukusifu, kwa maana wewe ni yote.
Hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, unayeachilia baraka, unayeachilia nguvu yako, unayeachilia uwezo wako, unayeachilia mafanikio, unayeachilia nguvu yako kwenye maisha yetu, unayotufanya kuwa bichi kila siku Bwana.
Baba, ulisema ya kuwa hata kama sisi imekushinda kukuabudu, una uwezo wa kuamuru hata mawe yakakusifu Bwana. Basi Bwana, viumbe vyako tunainama muda na wakati kama na huyo Bwana, tunapaza sauti mbele zako, pokea sifa na utukufu Bwana, nikurudilie kwa maana wewe ni mwema, wewe ni yote kwangu Bwana, kila siku na kila saa.
Maana umesema yeye asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala kusimama katika baraza la wenye mzaha, maana atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya maji, ambayo ikiwa majani yake ni mabichi kila siku, nayo yanadumu hata milele. Unatufanya Bwana kuwa wabichi Bwana, umetufanya tukauke wala kuchaka, unatufanya Bwana upya e Bwana Yesu Kristo, unatufanya washindi, unatufanya washindi kila siku na kila saa.
Baba, wewe ni mwema, niseme nini mbele zako? Nashindwa nikuinue namna gani? Sijui nikutape namna gani? Kwa hii siku ya dakika ambapo tunakuaccorde kila siku na kila saa, Père éternel, tu mérites la louange et l'adoration, Père.
Pokea sifa zetu za moyo, utukufu, heshima na mamlaka zote ni vyako. Wewe ni mfalme wa wafalme, utanifanya Bwana na Bwana, tutakuwa kama miti ya Lebanoni na kama mierezi ya Lebanoni, unatufanya Bwana kuwa upya kila siku.
Hakuna mwingine kama wewe Éternel. Tunasema asante, pokea sifa na utukufu Bwana.
Asante Bwana, unatufanya kama miti ya mtende ambayo hayachakai, ambayo inapandwa hata Kati ya jangwa unatufanya kusimama wewe Bwana, hata katika hatari kuu Bwana, mfalme wa wafalme ni wewe, hakuna mwingine kama wewe.
Vigelegele Mungu na wewe Baba, isingekuwa wewe Mungu, tungekuwa wapi Bwana?
Wewe ni mtawala wa maisha yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni baraka yetu, wewe ni mafanikio yetu.
Isingekuwa wewe Mungu, taifa lako Bwana, tungekuwa wapi?
Asante Bwana, maana pia sisi kama watumishi wako umetulinganisha na miti iliyopandwa karibu na maji.
Isingekuwa wewe Mungu, leo tungeitwa wanani katika hii dunia? Hey Yesu, hivi tulivyo leo Bwana, ni kwa neema yako.
Asante Bwana Yesu kwa uweza wako, asante Bwana Yesu kwa baraka zako, asante Bwana Yesu kwa nguvu zako ambazo unaziachia kila siku na kila saa kwenye maisha yetu.
Hivi tulivyo leo Bwana, ni kwa upendo wako tu Bwana wa majeshi. Acha tukusifu, acha nikuinue Bwana, kwa maana ni mengi ambayo unafanya juu yangu Bwana.
Ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana. Haleluya Bwana, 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 haleluya Bwana.
Kwa maana nitaanza kuangalia mabinti wenzangu Bwana, wengine wanaenda makele kujiuza, wengine hawajui hata kulitaja jina lako, wengine ni walevi wa pombe, lakini sisi Bwana ukatupenda na kutuchagua na kutuongoza katika njia yako iliyo sahihi.
Asante Bwana, asante Bwana. Pokea sifa zote, heshima na utukufu na mamlaka vyote ni vyako. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe.
Baba, nilikulipa nini ili unifunze kulitaja jina lako?
Wewe ni mfalme na mtawala wetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Nilikupa nini Bwana ili nipate tena kibali hiki tena Bwana cha kusimama mbele ya hekalu lako?
Wewe unainuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana Bwana, juu ya kila taifa, juu ya kila lugha, juu ya kila jamaa.
Baba, hivi nilivyo leo ni kwa neema yako. Acha nikuinue, acha nikuabudu. Wewe ni yote kwangu Bwana.
Umeinuliwa wewe Bwana, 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 umeinuliwa wewe Bwana.
Ukiangalia kule ulikutoa, kule ulituokoa, ulitutoa matope, ukatuokesha, ukatusafisha, ukapandikiza roho yako Bwana ili tukutumikie Bwana.
Heshima na utukufu Bwana ni vyako Bwana, iliyo sahihi vyako Bwana, vyako Bwana, wastahili Bwana, heshima yote na utukufu na mamlaka zote viko kwako.
Ni mbali ambao Mungu unatutosha Yehova. Acha tukuinue Mungu, unastahili milele na milele.
Ndani yako tunaishi, tunakuwa roho yetu. Asante Bwana Yesu,
Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele.
asante.
Oh, haleluya.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya muda huu ambao umekwenda kutupa. Yaani sisi tunasema kwamba sifa tu zikurudilie wewe peke yako, ambao umesema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala kusimama barazani au kuketi barazani kwa wenye mzaha. Mtu huyu Baba, wewe umemlinganisha kama mti uliopandwa kando kando ya vijito. Mti huu majani yake huwa siku zote ni mabichi. Asante kwa sababu na sisi pia Bwana unatufanya siku zote kwamba kuwa wabichi ndani yako Bwana. Watu wanajaribu kututazama katika mtazamo wa kutuona kwamba tumechakaa, lakini tukiwa kwako Bwana sisi ni wabichi kila siku. Umetulinganisha kama mti wa Lebanoni, lakini pia ukatulinganisha kama mtende ambao miti hii inapandwa katika jangwa, kwamba inaweza kudumu siku zote, na umetufanya kuweza kudumu siku zote. Haleluya! Wastahili Baba yetu wa mbinguni, hakuna mwingine kama wewe. Sifa hizi za moyo zikurudilie wewe kwa namna ambavyo unatenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Sisi tunainama tu mbele zako katika mioyo yetu hii Baba, tukikuinua tukisema hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mtawala wetu na sisi ni miliki yako, tumeketishwa chini ya mamlaka yako Bwana. Pokea utukufu na heshima katika mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu, mfalme wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuingia.